Jumuiya ya Taasisi za Elimu ya Juu, Vyuo na Vyuo Vikuu Tanzania kwa kushirikiana na vyuo vyote hapa Dar es Salaam na kwa kushirikiana pia na wadau mbalimbali kama Clouds Media, Gazeti la Tanzania Leo na M Media, tumeandaa tamasha kubwa ambalo halijawahi kufanyika hapa Tanzania kwa mara ya kwanza, litaanzia hapa mkoa wa Dar es Salaam, linaloitwa Unifest 255 ambalo litafanyika hapa Dar es Salaam katika viwanja vya chuo cha TIA ambayo ni taasisi ya uhasibu Kurasini, kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 6 za usiku tarehe 23 Novemba 2024. Na tamasha hili litahusisha wanafunzi zaidi ya 10,000 kutoka vyuo vyote hapa Dar es Salaam. Burudani kwa vyuo vyote vya mkoa huu vitafanyika, lakini pia litahusisha wanafunzi wenye vipaji ambao tuna wanafunzi wasanii, tuna wanafunzi wenye uwezo wa kufanya comedy na vitu vingine baadhi ambao wana vipaji hivyo vitaweza kushirikishwa kwa vyuo vyote, na washindi watakaoshiriki katika tamasha hilo wataweza kupata zawadi katika mashindano hayo. Lakini pia tamasha hili mbali na kuhusisha vipaji vya wanafunzi, litakuwa pia na burudani za kutosha kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao ni maarufu hapa Tanzania na watu wenye comedy wataweza kushiriki katika tamasha hili. Kwa hiyo kutakuwa na burudani za kutosha kwa ajili ya kuhusisha wanafunzi na wasanii mbalimbali hapa Tanzania. Lakini lengo kuu la hili tamasha kubwa ni kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliojiunga vyuo na vyuo vikuu katika mkoa wa Dar es Salaam, kuwaleta pamoja kwa ajili ya kukutana kwa pamoja, kubadilishana mawazo, kuhamasishana zaidi, jambo ambalo linafanyika chini ya taasisi hii ya TAHLISO kuweza kujumuisha wanafunzi, kuweza kufahamiana na kuweza kujuliana katika kila jambo. Ndugu waandishi wa habari, sote ni mashahidi kuwa wanafunzi tunapoingia vyuoni tunakuwa na kipindi kifupi cha kuwa pamoja na miaka kuanzia 3 mpaka 5. Na mara nyingi tunafikiria kuwa busy sana na masomo bila kujihusisha na mambo mbalimbali kama michezo, sanaa na burudani. Na baina ya chuo na chuo, na wakati mwingine kumaliza miaka 3 bila kutembelea chuo chochote unapokuwa mkoa mmoja au wilaya moja wenye chuo zaidi ya kimoja. Sasa tunafanya tamasha hili la Welcome First Year ambao tunaliita Unifest 255 kwa ajili ya kuongeza mahusiano mazuri kati ya wanafunzi waliopo katika mkoa huu na kuweza kuongeza fursa mbalimbali zilizopo katika mkoa huu na wanafunzi wa chuoni tuliopo wote.
Mimi napenda kuongea na wanafunzi wa vyuo vikuu. Kama wanavyonifahamu, mimi naitwa Kiredio, kipenzi cha wanachuo. Nimekuwa nikifanya kazi kwa karibu sana na wanafunzi wa vyuo, na mara nyingi hata mimi mwenyewe nimejitahidi kufanya baadhi ya event. Kwa hiyo wanafunzi wa vyuo sometimes wanajua kabisa bana, tukitaka kufurahi, tukitaka kuenjoy, Kiredio anasemaje? Na mimi jana nilishawashtua kabisa, nikamwambia bana, vyuo vimefunguliwa, tumerudi, tuwe tukaishtue nchi. Sasa kuna vyuo ukiviongelea, kwa mfano UDSM, kwa wanafunzi wanasoma Mwalimu Nyerere kule wanatamani hata kupita UDSM tu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo niko na viongozi wa UDSM hapa sasa. Na mimi najiona mtu fulani hivi. Hao unaona hapo mbele yangu ni viongozi wa vyuo vikubwa. Cha kwanza kuna viongozi wa UDSM, lakini pia tuna viongozi wa TIA. Kwa nini TIA? Tarehe 23 wanafunzi wa vyuo tunaenda kuishtua nchi tukiwa kwenye maeneo ya viwanja vya TIA. Tarehe 23 unasoma Mwalimu Nyerere, unasoma sijui kuna chuo kinaitwa Tudaku huku, Tudako, Datu sasa hivi kinaitwa. Tunatoka wote tunashuka TIA. Mimi kitu ambacho nakipenda kwa wanafunzi wa vyuo, wakishajua mahali kuna wanafunzi wa vyuo wengi, yaani mtu anasema ngoja mimi nikaonyesha najua kuvaa, sijui unanielewa? Kwa hiyo wewe andaa nguo zako, andaa pamba zako, tarehe 23 tunaondoka naye Unifest 255. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi wa vyuo ulikuwa unasikiliza kwamba bana event vipi, mbona Kiredio amekaa kimya, ndo nimeshaanza kupiga kelele hivyo. Tulikuwa tunataka tushazoea kwamba UDSM wanafanyaga Welcome Fest yao, IFM wanafanya ya kwao, sijui Mwalimu Nyerere wanafanya ya kwao. Sasa hivi tunaenda tunawapokea fest hii ya kwa pamoja. Vyuo vyote ni zaidi ya vyuo 15 Dar es Salaam. Tunaenda tunakutana, tunaenda kuishtua nchi. Uzuri ni kwamba mtu mwingine anaweza kusema sasa event kutakuwa kuna nini? Kutakuwa kuna burudani nyingi, Kutakuwa kuna wasanii wakubwa wa muziki wakubwa. Mimi mwenyewe kuna baadhi kichwani nawajua, lakini siwezi kuwasema. Mtakuwa tu mnawaona siku zinavyozidi kwenda, watapostiwa, ni wakubwa sana. Baada ya hapa pia mtaanza kutuona vyuoni, utaona ile neno sana Unifest kwenye chuo chako, viongozi wako watakutangazia. Tarehe 23 wanafunzi wa vyuo vikuu tunaenda kuishtua nchi. Shukrani.
Ndugu marais wa vyuo, ndugu waandishi wa habari na wageni wote. Mimi kama mwenyeji wa tukio hili la Unifest 255 ambalo linaenda kufanyika katika chuo chetu cha TIA, kwanza tumejipanga vizuri na tuwakaribisheni TIA, na tupo sehemu salama. Kwa hiyo event hii ya 255 Unifest ambayo itaenda kufanyika tarehe 23 Novemba, tunaenda kuitarajia kuwa event kubwa na yenye mvuto wa aina yake, na tumeona hivi kwa sababu kila chuo kimekuwa na utaratibu wake wa kufanya festival mbalimbali, na tukaonelea mwaka huu tukakaa pamoja, na katika kukaa kwetu pamoja tumechagua na tumeona kabisa senta nzuri ya kukutana ni TIA. Kwa hiyo taasisi ya uhasibu tupo tayari na tupo tayari kuwapokea wageni wote kutoka vyuo vyote na wanafunzi wote wa vyuo vikuu na vyuo vya kati nchini. Karibuni sana TIA. Na sisi kama taasisi ya uhasibu Tanzania TIA, mazingira yetu tunatarajia tuwe zaidi ya wanafunzi zaidi ya 10,000, na capacity hiyo ipo na uwezekano huo upo wa kuaccommodate wanafunzi zaidi ya 10,000 wa vyuo vikuu katika chuo chetu cha TIA, na karibuni sana. Tunatarajia siku hiyo ya tarehe 29, tarehe 23 mwezi wa 11 kuwa na burudani tofauti tofauti kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia. Kutakuwa na burudani, kuna mpaka sasa kutakuwa kuna idadi kubwa ya wasanii ambayo tunatarajia kuwepo, ambao watatumbuiza wasanii wetu wa ndani na wasanii wetu wakubwa sana ambao idadi yao tutaenda kuijua hivi karibuni kadri siku zinavyoenda. Hivyo hivyo sio burudani tu, hata wanafunzi wetu wa ndani watapata nafasi pia kuonesha vipaji vyao mbele ya wasanii wetu ambao ni tunaita ni mamodo wetu ambao wanafunzi wetu huwa tunawaangalia. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 23 kuanzia saa 11 mpaka saa 6 usiku pale TIA kitachimbika, ndugu waandishi wa habari, na wanafunzi wetu na wanafunzi wote wa vyuo vikuu na vyuo vya kati, ninawakaribisheni sana TIA na tuweze kufika kwa wingi, na kikubwa zaidi na kizuri zaidi, tukio letu halina kiingilio hata mia. Kwa hiyo wanafunzi tujisikie fahari kufika TIA siku hiyo kuanzia majira hayo ya saa 11 na kuanzia hata asubuhi, na sio saa 11 tu, kuanzia asubuhi siku hiyo yenyewe. Hiyo ni siku kuu kwetu kama wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba siku hiyo inaenda kwa namna yake.